Ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu, basi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia Global TV na Global Publishers. Twitter tunatumia Global Habari. Hii ni Celebrity Dots, kipindi ambacho kinakukutanisha na mastaa mbalimbali nchini ili kuweza kufahamu lifestyle yao kwa ujumla iko vipi. Jina langu naitwa Memorize Richard, lakini siko peke yangu.
Kipindi hichi cha Celebrity Dots tutakuwa tunakutanisha na mastaa tofauti, tutaongea nao kuhusu fashions, lifestyle, maisha yao kiujumla na kila kitu. Sasa siku ya leo tuna mgeni wetu hapa ametembelea, anaitwa Official LYYN.
Yes.
Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Uko poa?
Niko poa.
Maisha anasemaje?
Mungu anasaidia ya. Maisha mazuri. Mungu anasaidia.
Sana. Lakini kweli kama navyokuona kuanzia kichwani mpaka miguuni, unaonekana kabisa maisha yako yako poa kabisa.
Yeah.
Unajua Zari, kabla hatujaenda mbali, mi kwanza nataka kufahamu LYYN bwana, umefika hapa, umependeza.
Okay?
Kwa ufupi tu, juu mpaka chini, mama, umegharamia shilingi ngapi?
Nashindwa kusema kwa sababu nakuaga na nguo nyingi mpya ndani. Kwa sometimes maybe nimefanya nani shopping huko mwaka juzi, mwaka jana. Kwa zinakuwa nyuma. Sasa nashindwa kusema exactly ni shilingi ngapi kukumbuka kabisa. Yeah. So yani nashindwa kuambia jumba kati ni shilingi ngapi, yani mtanisamehe.
Okay. LYYN, na wewe ni mmoja ya wale mastaa ambao wanatumia maziwa kuoga kwa sababu ngozi yako mashallah.
Sio maziwa kuoga, nakuwa nafanya scrub, alafu scrub yangu inasafishiwa na maziwa. Like kawaida hiyo ndio nayofanyaga.
Mwili mzima.
Yeah.
Na unafanya kwa wiki mara ngapi?
Kwa wiki mara moja.
Kwa wiki mara moja.
Yeah.
Haya jamani, mambo hayo. Ukihitaji kuwa na ngozi nzuri kama Official LYYN, basi hakikisha unafuata hizo hatua. Ni gharama kidogo kwa mtu anahitaji.
Yeah, ni gharama.
Mimi nataka nijipange kiasi gani?
Ni gharama lakini sio sana. Sio sana.
Kama shilingi ngapi?
Kama tuseme 400,000 hivi.
Kwa hiyo LYYN, kila mwisho wa wiki unatumia 400,000 kwa ajili ya ku Okay.
That is for my body, yeah.
Oh my God. Memo, mimi na kitu kimoja ambacho nataka nimuulize Official LYYN akiwa anaenda kwenye interview, kitu gani huwa anazingatia sana sana sana, au ukiwa unaenda kwenye show?
Kuvutia, kupendeza ili watu wawe na hamu ya kukuangalia kila saa kwenye show, kwenye stage usichoshe. Pia unatakiwa upendeze. Ukienda kawaida yani watu wanaona okay. So kupendeza muhimu. Sehemu yoyote tu, sio lazima uwe umeenda kwenye interview au shows. Kokote unatakiwa mtu uwe smart.
Okay. Jana LYYN umeachia wimbo pamoja na video inaitwa Maneno.
Yeah. Yeah.
Tuizungumzie kwanza hii ngoma.
Maneno ni wimbo ambao unanizungumzia mimi. Yeah. Nilivyoanza video vixen mpaka nikaingia kwenye muziki mpaka sasa hivi. Yeah, so ni story yangu, yani inanizungumzia mimi. So nikaona sio mbaya kushare. Kuna watu kama mimi waliokuwa kwenye familia labda za kawaida wanatamani kuwa watu fulani. Yeah, ni inspiration kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa vile nikawa mpaka sasa hivi na ndoto yangu inaendelea, yani malengo yangu baadhi yametimia.
Okay.
So yeah, nashauri watu pia wasichoke, yani wakaze buti, unafika tu mbona.
Kwa nini uliamua kuimba historia ya maisha yako kuanzia ulipoanza mpaka sasa hivi hapa ulipofika? Kwa nini usingeimba kitu kingine?
Kwa sababu watu wengi naona wasichana wakaka wananiangalia, unajua Kuna mtu mwingine anakata tamaa, yuko nyumbani labda ana ndoto labda ya kuwa nani nani. So inaleta like okay, unajua kama vijana wawe wasichoke yani. Yeah.
Okay, kwenye hapo hapo ulipomuuliza kuhusiana na ngoma yake mpya ya Maneno, mimi ni fans wako mzuri sana na nilikufuatilia Kuna interview moja niliona ulizungumzia ulivyoanza kutokea kwenye video kama video vixen kwa Rayvanny, the way Rayvanny alivyokupata, alivyoku-DM mpaka ukaenda ukaja ukawa official LYYN. Kuna kitu nitamani nikuulize. I'm sorry for that.
Okay.
Ulizungumza kwamba Diamond ndo kakufanya umekuwa hapo sasa hivi kwa sababu yeye ndo amekuintroduce kwa watu.
Okay. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema yeye alikuwa mchango wa mimi kuwa hapa. Kwa sababu nimefanya video ndio na Rayvanny, ikaenda ikaenda ikaenda. Unajua stories zikaenda zikaenda, mwisho wa siku mpaka sasa tulipokuja kile kipindi chote watu wanahisi labda wanahisi mwisho wa siku hata kama tulipokuja kuweka wazi kila mtu aseme ilikuwa tushaachana, lakini ile ndio ilikuwa yani ime boost kidogo, you know eh? So nashukuru pia, sio mbali, ana mchango wa mimi kufika hapa, kujulikana hadi sasa hivi natoa kazi zangu na mashabiki, Mungu anasaidia, unajua eh? So yeah, ni mchango mmoja wapo.
Kwa swali langu lingine hapo nilikuwa nataka nikuulize, wakati una date na Diamond alikuwa na mahusiano na Zari that time.
Yeah.
Alikuwa na ukuogopa kwa sababu nakuona kwa kipindi kile ulikuwa bado mdogo, hauko matured, akaja nyumbani akajitambulisha, akakupangia nyumba. Ukuogopa kwamba wewe ni mdogo alafu Diamond ana mahusiano?
Sikuogopa kwa sababu alishakuja nyumbani, you know. Kwa yani mpaka kila mtu wazazi wangu wanajua, kwa hofu ile kashatambulika nyumbani kama ni, unajua? Yeah. So sikuwa na uoga.
Okay, LYYN, wakati napitia pitia huu wimbo wako wa maneno maneno kule YouTube, nimekutana na comments nyingi sana, lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi unavyopita mitandaoni afu ukakutana na lile neno LYYN hujui kuimba, huwa linakuathiri vipi ama unalipokea vipi?
Sasa wananifanya ni wa prove wrong. Yani unajua watu ambao wananiambia sijui kuimba.
Na okay.
Yani sasa okay, sasa ngoja naachia dude lingine, you know eh?
Ngoja niwaonyeshe.
Yeah, so well, bila kujua wananifanya mimi ndo nizidi, yani kwa yani sio hasira, yani nizidi kwa okay, ngoja yani unajua nizidi kufanya kazi nzuri.
No, okay.
Na zisipokuwepo hizo comments, sidhani kama mtu yote angekuwa anatamani afanye hivi, afanye hivi.
Kabisa, kabisa.
You know, hizo ndo zinamfanya mtu awe na nguvu ya kufanya kitu. Okay, let me show you, you know. Yeah.
Kwenye comments, ushaikutana na comment ambayo ilikufanya ukakosa usingizi?
Hapana kwa kweli. Hapana.
Una uhakika? Au umezizoea?
Nishazoea nahisi.
LYYN, kwenye huu wimbo wako kuna vitu vingi sana umeelezea, lakini pia watu wengi wameonekana kuupokea vizuri wimbo wako, wengi wamekupongeza na mimi pia nakupongeza. Ni wimbo mzuri wa hisia, unahuzunisha. Tommy Flavour amehusika kwa namna yoyote ile katika kuhakikisha wimbo unakuwa vizuri, aidha kwenye kuandika ama kukushauri mambo mawili matatu?
Hajaandika yeye, ameandika Wise.
No, okay.
Yeah. Yeah, ameshauri tu labda hapa tufanye hivi, tufanye hivi. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wimbo tayari ulikuwa tayari. Yeah, kuna vitu vingine tu labda wimbo huu hivi hivi na hivi. Yeah, so
Hivi ukiwa nyumbani unapika pika?
yeah, napika.
Kweli? Yaani mchana kucha?
Napika mpaka nimeungua hapa.
Yeah, kweli.
You see? Hii ni jana.
Yeah, okay, pole. Mimi natamani kujua the experience ya mahusiano kwamba unajua katika kila mtu anakuwa na mahusiano eh? Ya, inawezekana labda ulivyo date na Diamond kakupa mileage, lakini kuna vitu hakukupa. Lakini kwa sasa hivi unavyo date na Tommy labda kuna kitu umepata, yani kupitia mziki wako na kupitia maisha yako, kwamba amekuwa ni mwanaume ambaye anakufundisha.
Of course, sio kila mwanaume ana uwezo wa kukupa kile unachokitaka wewe. Kuna baadhi anaweza akakupa, kuna baadhi usivipate. Like binadamu hatuko kamili wote. Sio hatujeti, like sio wakamilifu, right? Hivyo. So yeah. Unaweza ukawa na huyu akakupa kitu fulani, vingine asikupe. Unaweza ukawa na huyu akakupa kitu fulani, vingine asikupe. So hiyo kawaida. Hiyo ndio jibu langu na hisi limetosha hapo.
Okay, mipango yako kimuziki ikoje?
Mipango yangu kimuziki, kufikisha muziki wetu mbali.
No, okay.
Yeah.
Tutegemee EP labda?
Yeah, tegemeeni EP kwa sababu corona kidogo ilini. Yeah, so tegemeeni EP kabisa naiandaa sasa hivi.
So kila kitu kitakuwa vizuri, ni kufikisha tu muziki mzuri, ufike mbali, yeah.
LYYN, ukiwa nyumbani umechill tu na familia yako, huwa unapenda kufanya vitu gani?
Kwanza mimi napenda nyumba yangu iwe safi muda wote.
Okay.
Yeah, labda sijui niwe nimechokaje mpaka niache nyumba chafu labda, au niwe na kazi nyingi zinielemee. Yaani hata dadangu wa kazi namwambia dada, yani wewe fanya tu nyumba iwe safi muda wote. Ndio mimi roho yangu ita yeah.
Itaridhika.
Kwa napenda nikiwa nyumbani napenda kusafisha nyumba, napenda kupika mimi mwenyewe. Sana.
Nyumbani unaishi na nani?
Na dada tu.
Basi.
Yeah, dada yeah, wa kazi.
Kwa sababu nimeshawahi kusikia kwamba LYYN mbali tu na jinsi ambavyo watu wanamuona mitandaoni, lakini ni mama, ni baba pia katika familia yake. Hili likoje?
Kiu maisha yangu mimi, kiupande wangu ni mimi mwenyewe na maisha yangu.
Okay.
Yeah, kwa sababu sisi kwetu tuko 10, mimi ndo wa mwisho.
Wote baba mmoja mama mmoja.
Yeah. What?
Baba mmoja mama mmoja, mpo 10 na
Ni kabila gani?
Mamangu Mhehe, babangu mzungu na Muhindi.
Na okay. Ndio maana.
So wote ni wakubwa wao. Mimi ni mdogo, mimi ndo wa mwisho katika watoto 10. So wote wakubwa, wengine wameolewa, wameoa, wana maisha yao. Yeah, kila yani kaka zangu, madada zangu wana maisha yao na familia zao na wake zao na wame zao. Yeah. So, yeah, mimi ndo niko, yani mimi kimaisha yangu ni mimi mwenyewe.
Okay. Kuna kipindi kuna tetesi zilisambaa sana. Oh, LYYN siku hizi bwana ukipiga picha ukatuma Instagram watu huyu LYYN jamani, kwanza shepu sio shepu, mtoto hips zimesimama, uko vizuri. Watu wakawa wanadai kwamba LYYN huwa anaenda Dubai, anatengeneza shape na vitu kama hivyo. Hem, tuweke sawa leo.
Hapana, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Sijawahi kutengeneza shape.
Kabisa.
Yeah, mimi nikisafirigi nasafiri kwa mambo yangu mengine, kuenjoy vacation. Yeah, sijawahi kutengeneza hivyo vitu. Nafanya gym, so wanionea sana.
Wanakuonea.
Okay, tofauti na muziki, una kitu gani kingine unafanya?
Ana biashara zangu nyingi tu. Yeah. Ambazo siko tayari kuziweka public sasa hivi kwa sababu kitu ambacho nakitaka watu wakione niwaonyeshe. Nahisi kinahitaji mimi ninavyohisi kinatakiwa kiwe kikubwa zaidi ninavyovifanya.
Okay.
Okay.
So I want to introduce something ambayo it's big. Yeah. So very soon.
Okay. Na katika muziki, msanii gani wa kike wa muziki unamuona huyu ni hatari kwa sasa hivi?
Wengi wanafanya vizuri sasa hivi. Yeah, wengi sana wanafanya vizuri. Wengi, mimi karibia wote wasanii wa kike. Alafu unajua wasanii wa kike ni wachache.
Yeah.
Kwa yani tunajitahidi tunafanya vizuri sasa hivi kwa kasi.
Okay. Na unamshauri nini msanii ambaye ndo anachipukia, anatamani kuimba, binti yuko nyumbani?
Awe ana nini unasema? Just asitetereke, like awe na msimamo. You know, ukiwa na msimamo na kitu chochote kitaenda tu, hata kama sio mwaka huu, hata mwakani. Ukisema sikiza, nikwambie nauza hizi hapa nyanya yangu fungu 300. Aende arudi ni hiyo. Don't be basi nakupunga au basi hivi. No, no, no. Kwa ni msimamo, msimamo ni kila kitu. Mimi naamini hivyo kwa upande wangu, kwa sababu msimamo wangu mimi umenisaidia mpaka nimefika hapa nilipo.
Okay.
Okay.
Yani kujielewa.
Okay, afu mama nitaka kusahau kitu muhimu sana. Nilitamani kujua una management?
Yeah, nilikuwa na management lakini sasa hivi kidogo haiko sawa, but now yeah, niko kwenye maelewano na management nyingine.
Lakini kwa hii ngoma yako ambayo umetoa jana, uko mwenyewe kama solo artist, ugumu wake.
Yeah. Sasa hivi nahisi kama kuna ugumu, yes. Kutokuwa na management, kuna ugumu, kuna vitu vingine labda vitakuwa labda vinachelewa au hivi na hivi, lakini yeah, tunapambana. Kila kitu kitakuwa sawa.
LYYN, uhusiano wako na, I mean kikazi, wewe na ALIKIBA uko vipi?
Uhusiano tuko vizuri. Tumewahi kukaa wote kuongea, kubadilishana mambo mawili matatu, kanipa ushauri kwamba wewe unatakiwa uwe hivi na hivi na hivi, you know, eh? Kwa hiyo yale madini yale nayafanyia kazi.
Okay, sorry, lakini lazima tuulize hiki kitu.
Kuna kipindi kulikuwa kuna maneno sana kwamba LYYN katoka WCB, sasa hivi anataka kuhamishia majeshi kwa ALIKIBA. Ikasemekana kwamba umeenda kwenye ofisi za ALIKIBA kwa ajili ya kuomba kolabo, lakini kwa bahati mbaya ALIKIBA akakutolea nje, akukupa ile kolabo. Sasa tuweke sawa, hii ikoje?
Kwanza sijawahi kwenda kuomba collab, naweza nikasema ukweli. Mimi nimemjua ALIKIBA au watu wote wa Kings kwa sababu ya Tommy. You know, eh?
Okay.
Yeah. Kwa hamna kitu kama hicho. Ni alafu mimi sijaama wala WCB au vipi. Mimi yani mimi ni msanii, natakiwa nisiwe na kitu chochote kwa wasanii wote. Kwa niko na kila sehemu, kila pande sawa. Sio kwamba eti niko team WCB sijui team Kiba, no no no.
Tumeona mara nyingi sasa hivi mpo pamoja na kuna picha pia umepiga, kwa kuna vitu naamini ambavyo ume experience kutoka kwa Kiba. Kwa kifupi tu labda ningekupa nafasi ya kumuongelea kwa neno moja, utamdefine vipi?
Yeah. Ni mstaarabu, mcheshi. Yeah. Unajua unaweza ukakaa na mtu hivi kwa labda kwa muda mchache, labda ikawa hata kupiga zile story kukwambia LYYN, unatakiwa hivi, yani unajua unatakiwa uwe hivi, you know, hawezi kukwambia, lakini yeye tumekaa kwa muda mfupi kanishauri.
No.
Yeah, yani yuko vizuri, mstaarabu, mcheshi hivyo, hamna tatizo.
Hivi
Na katika popo na ya kuhusu ALIKIBA, ikatokea nafasi WCB katika kusign kama mwanamuziki wao, unaweza kukubali?
Ni kila kitu ni maongezi. Yeah, kila kitu ni maongezi na kazi ikifanyika hamna shida.
Na kuna uhusiano wowote wa kwamba mwanamuziki akiwa kwenye lebo kubwa ndo anakuwa anafahamika kimataifa?
Hapana, mbona kuna wengine na siwezi kuliongelea hilo sana, lakini mbona kuna wengine wapo wanajulikana. Lebo kubwa yes ina push, lakini kuna wengine hawana, you know, na wanajulikana vizuri sana tu.
Okay. Hivi LYYN bado unaishi Mbezi Beach?
No, niko Masaki sasa hivi.
Ulishaondoka? Okay. Kuna kipindi yalizuka sana maneno LYYN kafukuzwa Mbezi Beach, kodi imemshinda, sijui nini na nini na vitu kama hivyo. Maneno yakawa mengi sana mtandaoni. Ni kweli?
Hapana. Hamna kitu kama hicho. Unajua na magari ya chini sana. So Mbezi kidogo mvua mvua ikinyesha nini, unajua eh? So bora Masaki kidogo unakuwa.
LYYN, una magari mangapi?
Magari yangu
Kama hautojali.
hayawezi hayaharibiki haraka.
No, okay.
Kule nilikuwa natengeneza sana gari. Sana garage.
Kwa sababu ya matope.
Yeah, you know, yeah.
Hivi una magari mangapi?
Manne.
Manne.
Na unaweza kutajia aina za magari ulionazo?
Inajulikana jamani.
Sasa kuna mwingine hajui.
Kuna BMW,
Yeah. Kuna Jaguar, kuna
kuna Jaguar, kuna
Aha.
Volkswagen,
okay, la nne
Mark X.
Mark X.
Okay, kwa hiyo muziki unalipa?
Muziki wa
No, yo, mimi ni mpya kwenye mziki, sio mpya sana, lakini na vitu vyangu vingine navifanya. So, yeah, mimi siwezi kuzungumzia mziki umenilipa bado sasa hivi.
Bado.
Yeah, lakini I have my things.
Okay, LYYN watu wanaongea sana. Wakiwaona hivi mitandaoni, mara leo upo huku, mara upo kule, wanakuona kama unakula sana bata, vitu vingine vya maana hufanyi. Lakini mi ni mtu ambaye nakupenda, lakini pia nakufuatilia mno. Nikaambiwa kwamba bwana usimuone LYYN tu yupo hivyo ana mijengo yake Kigamboni. Tuweke wazi leo. Is it true?
Sio kila kitu ukishow up, unajua. Bora tu show up zako hapo, umeswim mwenyewe, umetulia zako. Yeah. Sio kila kitu watu wanatakiwa wakijue. Yeah.
Ni kweli, lakini una nanili.
Of course. Yeah.
Ni ghorofa ama nyumba ya kawaida?
Kwa sababu sio moja wala mbili. So, mi sihitaji
Ziko zaidi ya mbili.
Okay.
kuzungumzia sana hapo.
Mimi nilikuwa natamani nijue nani anaishi kule kwa sababu wewe unaishi Masaki na nyumba ziko
Okay.
Kuna nyumba nyingine siwezi kukaa, kama mimi siwezi kukaa Kigamboni, mbali sana.
Kigamboni.
Yeah. I need to stay town.
Okay.
Mambo yasimpite ya town town. So unajua town ndo everything.
Kabisa kabisa.
Unajua huku kuna interview karibu, kazi zangu nyingi, studios nyingi karibu. Kwa yeah, inakuwa time kidogo.
LYYN, kitu gani ambacho umewahi kukifanya huko nyuma kwa hasira alafu baadaye ukafika ukasema hivi kwa nini nilifanya kile kitu? Ukajuta?
Yeah, niwahi kugombana na mtu alafu sasa mimi nikamwattack, yani mimi ndo nikamtolea yeye hasira, afu yeye ndo mimi nimekosea. Yeah. Afu hiyo nafanyaga sana.
Yaani ipo kwenye maisha yako.
Ndio tabia yako.
Sio sana, lakini sometimes yani inakuwa afu baadaye sasa, jamani, mimi si ndo nimekosea mimi.
Hivi unaifanya kwenye uhusiano wa kimapenzi ama kwa marafiki tu na ndugu?
Hata marafiki zangu mimi wakiona hivyo wanaondoka zao basi. Afu naambia hii mi basi sorry, unajua marafiki zangu tu hao.
Okay.
Okay.
Mimi natamani maana ndo tunakaribia kumaliza the experience ambayo uliipata siku ya show ya Jux ambaye alikuwa amefanya show ya wanawake tu. Ulipata experience gani?
Kwanza ni idea nzuri ya ni vizuri kuwa na mabadiliko, unajua mwingine anaweza akafanya boys tupu, unajua ni idea nzuri nayo pia ilipendeza, unajua tena wanawake wanajiremba nini, so ilikuwa nzuri, nilipenda.
Okay. Ukipewa nafasi leo hii ya kurudisha kitu kimoja ambacho umewahi kukipoteza huko nyuma, utatamani kurudisha nini?
Chochote mama.
Chochote. Mama yako.
Yeah.
Okay. Alikuwa ni mama wa aina gani kwako?
Alikuwa mama ambaye mkali lakini muelewa.
Okay.
Alikuwa mama ambaye unaweza ukakaa naye hivi like I don't know what to say. Yani sijui nieleze vipi, anakuelewa yani. Ukikaa naye hivi unahisi like you have everything.
Okay. Unahisi angekuwepo mpaka sasa hivi angefurahia haya maisha unayoishi?
Si mamangu ni mkali lakini angeelewa kwa sababu hii ni kazi. Yeah.
Okay. Urafiki, I mean mahusiano yako sasa hivi wewe na Fahyma yakoje? Mnaongea na kupiga story kama zamani kwa sababu hatuoni mkipostiana postiana.
Hapana, saizi hatuna hayo ya kupigiana pigiana, no. Kwa sababu kila mtu nahisi ana majukumu yake ya kazi.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Kwa hiyo bado ni
Hii muda mrefu sana.
Why?
Sikumbuki hata lini.
kwa hiyo sio marafiki.
Yeah, naweza nikasema sasa hivi sio marafiki kama eti kule nyuma.
Sababu ni nini?
Mi kazi nyingi unajua Yeye ana vitu vyake, mimi na so tunapishana muda.
Yaani no, okay.
Yeye na mtoto alafu muda mwingi anatakiwa naye mkae na mtoto kwa sababu ni mdogo. So yeah, hatuwezi kuclick kwa sababu sasa hivi yeye ni mama, mimi ni msichana, sijapata mtoto bado.
Okay.
Yeah.
Unaendaga kumsupport aidha kununua bidhaa kutoka kwake kwa sababu ana duka sasa hivi?
Okay. Lazima tusapotiane sisi wote wasichana, lazima tusapotiane.
No, okay.
Yeah.
Una mi nani Official LYYN umeonekana ni mtu ambaye huna marafiki wale ambao ni masuperstar wenzio. Yaani una hang out na watu wa kawaida sana. Unafikiri kwamba ukiwa na urafiki na masuperstar wenzio kwamba utapata matatizo au yani what the problem? Yani kwa nini hupendi ku hang out na masuperstar wenzio?
Amna, ninao wapo baadhi kama Lina.
Kama nani? Kama nani?
Wapo ambao na hang nao. Unajua kila kitu ni chemistry. Unajua lakini nao tuna hang, tunasalimiana. Sio kama nina labda tatizo na mtu yoyote, no. Tunasalimiana, sina tatizo kwa sababu na mtu ya. Ko, yeah.
Ungepewa nafasi ya kuwa mwigizaji, labda kuna mtu anataka kutoa movie yake, anasema sasa nataka nimpange Official LYYN act na Wema Sepetu. Chagua sasa mtu ambaye hapo unahisi unaweza ukakopi naye na chemistry yako itaenda. Kuna Wema Sepetu, kuna Kajala, kuna Zari na kuna Tanasha.
Mimi karibia yote chemistry zitaenda.
Kwa nini?
Kwa nini zisiende?
Linda.
No, kwa nini? Tuambie kwa nini hazitaenda.
No, nasema karibia wote zitaenda. Like I can do it na yoyote hapo.
Okay. No, mimi nataka huyu mmoja.
Chemistry. Hapo kwenye mmoja sasa hapo. Mimi naamini kila mtu anaweza nikafanya naye kazi.
No, tunataka mmoja.
Wote tu.
No.
Wote bwana. Kwa sababu sikiza nikwambie kwa nini nasema wote? Kwa sababu wote sio kama niko karibu nao. Kwa I can judge, labda ningekuwa mmoja niko karibu naye, ningesema huyu mwanangu ngoja nimpe. Lakini wote sio kama niko karibu nao sana. So I can do na wote.
No, okay. Umeshaenda kwa mganga kwa ajili ya kazi na vitu vingine?
Hapana.
Umeshawahi kumapproach mwanaume?
Hapana.
Ikitokea umempenda mwanaume huwa unafanya vitu gani ili?
Ikitokea nampenda mwanaume tu basi, kama tumekaa kama hivi basi tutakunywa, tutagonga cheers, nitamwangalia tu fresh. Because siwezaki kusema siwezi, siwezi jamani.
Na mimi
Yaani siwezi.
Unapenda marafiki wa aina gani?
Sipendi mtu ambaye ana shobo kwanza. Yaani mimi ukiwa rafiki yangu, yaani si hivi tumechill, sipendi shobo. Shobo shobo za kijinga jinga, sijui muona nani, mimi hatutaweza.
Okay.
Tuambie sponsor wako anayekufanya sasa hivi unaishi Masaki, nimepata umbea mimi kwamba kuna sponsor ambalo linakufanya wewe kila ukiulizwa kuhusu Tommy unakataa.
Amna. Amna bwana. Hamna bwana kitu kama hicho. Ngoja nikwambie. Unajua mimi nimekuwa kwenye kujulikana kipindi kidogo kifupi.
No.
Yaani mtu ajui ulikuwa unafanyaje au ulikuwa una nini. Sasa unajua sisi kwetu mama yetu na baba yetu katuachia nyumba tofauti na za kwangu ambazo unaweza uka sasa fikiria, piga mahesabu toka mimi nilivyokuwa kadogo. Kwa sababu kila mtu ana nani yake, hela yake ambayo inaingia. Toka nilivyokuwa mdogo mpaka sasa hivi. You know? So nimepata a lot ambayo naweza nikafanya kitu changu kikaenda na maisha yangu. Sasa mtu akikuona ni huyu, huyu sio juzi juzi tu tumemjua huyu kajulikana. Sasa hivi ndio anaanza kujudge tofauti kwa sababu ni labda hao wanaojudge ni hiyo ndio wanavyofanyaga. Kwa wanajua kila mtu anafanya hivi. Kwa wanajua labda fulani alifanya hivi au mimi ninafanyaga hivi ndio napata hivi, unajua itakuwa na hivi hivi. You get my point, eh?
Yeah, I get you.
So ndio maana lakini hawamjui mtu katokea wapi, ana vitu gani.
LYYN, mwanaume hata awe vipi, yaani akishakuwa na vitabia fulani vya kumpata LYYN ni ngumu sana.
Kisha kuwa mshamba. Jamani,
Hata mwanaume si unambadilisha jamani, unakuwa mwingine una
kuna wengine hawabadilishiki. Yaani wewe omba tu Mungu upate mwanaume tu mzuri mstaarabu ambaye yuko okay, yuko no.
Okay.
Sasa mwanaume mshamba ambaye yaani unajua mshamba na include yani mpaka kila kitu hadi akili.
Kuvaa.
Sipendi mwanaume ambaye hana akili kwa kweli. Tutashindwana. Kwa sababu hata kama tukiwa na 5,000 hapa, baby, tufanye nini na hii hela? Atakushauri ujinga.
Anashindwa. Atakwambia mkale ice cream.
Kwa unataka hutaki mwanaume mfujaji pia, si ndio?
Akili
Maana kwenye ushamba kuna ufujaji.
ndio huo ushamba na uzungumzia wote. Yaani atakuwa mshamba wa wanawake, mshamba wa kila kitu, yani everywhere.
Okay, LYYN, muda wetu unatutupa mkono.
Okay, Mwemo, tumesahau kumuuliza kitu kimoja muhimu sana.
Okay.
Ukitoka una spend shilingi ngapi? Umetoka out sasa.
Yeah.
Yaani leo natoka na marafiki zangu. Hiyo outing inakuwa ina gharama gani?
It depends. Maana tunaweza tukapop sometime mpaka asubuhi. Alafu pia tunaweza tukapop tukaingia pale saa 8 mpaka saa 6 usiku. Kwa it depends na vibe.
Ikitokea saa 8 mpaka saa 6 usiku.
Makadirio kiasi
Inategemea maybe tuko wangapi? Labda wanne. Mimi sina marafiki wengi. Yeah, tutatumia hata milioni 5.
per day.
Per day.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kumbe bwana mwanaume anayetaka kuwa na Official LYYN kwanza hakikisha amejipanga.
Kabisa.
Hataki mwanaume mshamba, lakini pia asiwe mfujaji wa pesa.
Okay.
Lakini pia mtoto ana gharama huyu.
5 million per day.
5 million per day.
So per day per hours. Kwa masaa.
Yes.
Saa 8 mpaka saa 6 ni masaa kama mangapi?
Okay. Machache, machache.
Milioni 5.
Yes, milioni 5. Official LYYN, kama una lolote la kumalizia kwa mashabiki zako, uwanjani wako.
Wanisupport sana sana, waendelee kunisupport pia na wimbo wangu mpya unaitwa Maneno, unapatikana YouTube, Audiomack, sehemu zote.
Unapatikana vipi?
So to view jamani, tusapotiane. Yeah, tu enjoy muziki mzuri.
Okay, mtazamaji, I'm sure kwamba utakuwa umeenjoy na Official LYYN kama unavyojua alikuwa kimya kwa kipindi kidogo, lakini mwenyewe kakwambia kwamba sababu kubwa ilikuwa ni corona. Sasa hivi amerudi, ana wimbo wake mzuri kabisa. Nenda pale YouTube, unatumia nani?
Official LYYN.
Official LYYN.
Yeah.
Wimbo unaitwa Maneno.
Kaimba kwa hisia kubwa sana. Karibu nenda kwa utazame ili tuendelee kujenga taifa letu, tuendelee kuwasapoti ili mwisho wa siku tusianze kusema oh, sijui anafanya nini, tukaingiza kwenye mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki.
Wanabebwa.
Hii ilikuwa ni Celebrity Dots kwa leo, tunaishia hapa, lakini unaweza kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunatumia Global TV na Global Publishers. Twitter tunatumia Global Habari. Lakini pia tudondoshie comment yako hapo chini, tuambie kipindi umekionaje, tupe maoni yako, tupe ushauri wako, nini kifanyike ili kuweza kuendelea kukiboresha, kwa sababu lengo letu ni kukuburudisha, lakini pia kuhakikisha tunakuelimisha. Ulikuwa nami Memorize Richard, nyuma ya kamera niko na Jimmy, lakini pia niko na mwenzangu.
Okay, lakini bila kuwasahau au kuwashukuru wadhamini wetu ambao wametufanya tumefanya interview nzuri kabisa na Official LYYN, The Atriums Hotel.
Yes. Yeah.
Aha, ukija hapa una enjoy, kuna swimming pool, kuna vyumba, kuna restaurant, kuna chakula kizuri, kuna drinks, everything. Ukija hapa unapata The Atriums Hotel, iko hapa Sinza Afrika sana. Kama unaona mandhari yake yalivyo ni mazuri kabisa kabisa kabisa. Endelea kutazama, endelea kufuatilia. Mimi naitwa Zari Bebe. Bye bye.
Bye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.